Dube ni mshambuliaji mviziaji ka Kibaka.
Ah, we.
Amini ninachokwambia.
Acha.
Dube ni Karabai.
Dube huyu huyu.
Dube ni Karabai. Yaani mdo pwa ni kupampu namna hii. Lakini ni mshambuliaji wa kawaida sana kwa Young Africans.
Chuma cha Mjerumani.
Yes.
Kwema.
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko poa sana mwanangu.
Jana Yanga katoka kumkanga mtu na imekuwa kwa mara ya kwanza baada ya michezo mitatu. Kwa hiyo tuweze kusema kwamba Gusatia ya Yanga imerejea ama vipi?
Yeah, kimsingi imeanza kuonekana faida ya kocha Said Ramovic. Huwa anapenda kumuita si Saidi, si Saidi. Mimi namuita yule ni Saidi Sead Ramovic, ambaye ni kwamba katika kipindi kifupi cha ambacho amekuwa na Yanga Afrika kwenye siku hizi chache, ni kwamba tayari wachezaji wameanza kuelewa kocha anataka wachezaji pindi ambapo anapokutana na opponent yoyote yule. Ikumbukwe Yanga katika mechi ambazo zimepita chini ya kocha Miguel Gamondi, lakini pia hata kwenye mechi ambayo imepita dhidi ya Al Hilal, ilikuwa ni timu ambayo inafurukuta kuweza kupata matokeo chanya. So inacheza kupata matokeo chanya, ilikuwa inafurukuta. Sawa, kuna wachezaji ambao walikuwa wanaonekana kama ni abiria ndani ya kikosi Young Africans, lakini jana Young Africans kwenye mechi ya jana dhidi ya Namungo FC, licha kuwa Namungo alikuja kuiheshimu Yanga nao akaja kucheza kwa spirit ile ile ya mwanzo mwisho njoo na kuja, lakini makosa madogo ambayo waliyafanya yamekwenda kuthibitisha utofauti wa timu ambayo ina wachezaji bora na timu ambayo ina wachezaji wazuri. Yanga kwa mara ya kwanza jana wameibuka na kurejea katika hali ya spirit ya upambanaji na wameweza kucheza mpira mmoja mzuri sana. Ni ile ndio namna ambavyo Yanga naijua mimi. Yanga ambayo ilikuwa inacheza katika mechi ambazo zimepita ni Yanga ambayo ilikuwa haiwezi kumshughulisha opponent. Yaani unaona inacheza kwa staili moja. Yaani inavyoandaa mashambulizi, ikifika katikati haibadiliki kwamba sasa inakwenda kwa opponent kwenda kulitafuta goli, au kama sio kulipata goli basi kwenda kutafuta set play, kwa maana kwamba mipira iliyokufa. Kwa jana tukaiona, unaona kabisa Young Africans inacheza kwa spirit mwanzo mwisho, hakuna abiria ndani ya gemu ya jana kati ya Namungo ambao walikuwa ni wenyeji dhidi ya kikosi Young Africans. Rasmi niseme katika mechi ya jana ile gusa achia twende kwao ndo nimeiona jana. Gusa achia twende kwao jana ndo nimeiona ile slogan ya kocha Ramovic katika hiki ambacho ameanza kukiimpose ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa mpaka hivi sasa ni gepo moja tu kati ya Simba na Yanga. Simba yuko kileleni kwa alama moja kwa hivi sasa, ila michezo sawa.
Sasa tutegemee nini? Tutegemee Yanga ataenda kumshusha ama vipi?
Yes, nachokiona kama Yanga itaendelea kucheza na spirit ile muda wowote, Young Africans huenda ikaenda kaongoza ligi muda wowote. Kama ikitokea Simba ikapoteza au Yanga ikashinda, si ndio? Nachokiona kwa hivi sasa, muda wowote huenda Yanga huenda ikaongoza ligi. Na katika kitu ambacho nimekiona, hii gusa achia twende kwao, ninaiona siku sio nyingi itakuja kuleta malalamiko, kwa nini GSM amedhamini timu 8? Amini ninachokwambia, chuma cha Mjerumani. Nasema siku sio nyingi hatujasikia haya makelele, kwa sababu Simba inaongoza ligi. Ilikuwa ni tofauti ya alama 4, licha kuwa Yanga ilikuwa na mchezo mmoja mkononi, lakini kwa hivi sasa utofauti ni alama 1. Siku sio nyingi tutakuja kusikia GSM amedhamini timu 8, tunahama ligi. Wale wazee watarudi, wale wazee wale, na kuthibitisha wale wazee watarudi.
Acha.
Na kama fomu hii ikienda namna hii, naona kuna mtu atakimbia uwanja wa KMC siku sio nyingi.
Nani huyo?
Kama hii fomu Yanga ambayo umekuwa nayo kwa hivi sasa kwenye mechi ya Namungo ikiendelea, gusa achia twende kwao, uwanja wa KMC utakuwa na mambo mengi sana. Huenda kuna mtu aenda kakimbia hapo.
Kuna miamba miwili yote imebana pale pale.
Amini ninachokwambia, kelele siku sio nyingi, kwani GSM amedhamini timu 8, utakuja kuzisikia she. Amini ninachokwambia
Kuelewa hapo.
she, ninakuthibitishia hii Yanga kwa fomu waliokuwa nayo kwenye mechi kuanzia Namungo, gusa achia twende kwao, kama ikiendelea she, sasa utasikia malalamiko hapa, kwani GSM kadhamini timu 8. Sasa hivi utasikia muda sio mrefu, kwa sababu nilishawahi kusema hii Yanga ambayo inakupitia fomu kudrop katika mechi ambazo zimepita za nyuma, si ndio? Na hadi kufungwa mechi mbili mfululizo za ligi kuu na ligi ya mabingwa moja, fomu Yanga ilishuka. Lakini nilisema haimaanishi kwamba Yanga ina wachezaji wa kawaida. Wachezaji wa Yanga Wako kwenye klasi kubwa kuliko timu nyingine yoyote nchi hii, lakini fomu yao imeshuka. Kwa nini? Ambacho kwa najaribu kuhisi ni yale mambo nje ya uwanja. Sasa kama kocha Ramovic amekuja kwa mpango mkakati wa kutaka utaratibu bora kila mchezaji au management yote Yanga Africans kujua nini wanatakiwa kukifanya. She, ninakwambia ule ukweli. Hapa mjini patachangamka zaidi, patachangamka. Na kwa nini Yanga form imekuja vizuri? Ona kabisa kumeshaanza kuweka utaratibu wa starehe kupunguzwa. Starehe kupunguzwa. Naomba nikwambie, katika kitu ambacho mpira hakiendani nacho, shisha na mpira vitu tofauti. Shisha na mpira tofauti. Kwa haya yanayoonekana ni kocha ameamua sasa na management ya Yanga wameshtuka. Wameshtuka kwamba tukisema tuwaachie uhuru hao wachezaji hawa, ubingwa watahusika kwenye bomba. Ndio maana wameamua kurudi sasa. Na mimi nilisema Yanga wakiwa kitu kimoja haimaanishi hawaji kufungwa huko mbele. Inaweza katokea wakafungwa. Lakini wakiwa kitu kimoja, wakiwa na spirit moja, bado wana timu nzuri sana. Lakini kikubwa washikamane. Washikamane, wana timu nzuri sana. Lakini kikubwa kingine, wachezaji hawa wajue majukumu yao. Wengi walikuwa ni abiria. Ukiangalia kwenye kosi Yanga Africans kwa katika mechi ya jana, abiria kwa Dube peke yake baada ya kuingia yeye.
Tuzungumzie kwanza abiria.
Dube ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora. Mimi ni mtu wa kwanza kusema Dube ni mchezaji ambaye sio wa level ya Yanga. Yaani unaweza kusema kwa nini namwataki Dube kila siku? Afanye alichokifanya, hajumuiki na timu. Yaani unamuona Dube hata kama hajafunga, fomu yake tu mbovu kwenye mechi. Dube hata kama hajafunga, lakini fomu yake kwenye game mbovu. Tazama alivyoingia jana, kafanya kitu gani?
Sijaona.
Tuulizane leo kweli. Maana yako utasema AMBOKILE unasema una takwimu gani? Dube ameingia, amekuwa abiria tu. Hakuna hicho kifanya. She mshambuliaji ambaye sio halisia wa Young Africans, ambaye namuona pale mwenye level ya Afrika anaitwa Kennedy Musonda.
Kafanya jambo kubwa sana jana.
She Musonda, Kennedy Musonda, ile ni moja kati ya mshambuliaji ambao ni ya moto sana. Hata kama ana makosa yake, lakini mshambuliaji ambaye au ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa timu hata kama haina mpira, kwenda kuziba magepu na hata spidi yake kukimbia na mpira, kuwaharasi wapinzani.
So.
Dube ana ubavu. Yaani Dube amharasi mpinzani. Dube ni mshambuliaji mviziaji kwa kibaka.
We.
Amini ninachokwambia.
Acha.
Dube ni Karabai.
Dube huyu huyu.
Dube ni Karabai. Yaani mdo pwa ni kupampu namna hii. Lakini ni mshambuliaji wa kawaida sana kwa Young Africans.
Lakini Musonda?
Musonda mtu, shehe Musonda mtu. Na nakwambia Yanga kama akisubutu kumwacha Musonda, akienda upande wa pili atawasumbua sana.
Musonda huyu.
Musonda, shehe Musonda mtu. Yanga Musonda yule ni mchezaji. Kwanza age yake inaruhusu muda wote kwenye mapambano. Shehe, katika kitu bora zaidi duniani kote, angalia attacking midfielder au striker halisi ambaye anatulia eneo moja, hana maajabu. Yaani kiungo mshambuliaji ambaye anatulia eneo moja hana maajabu.
Ana maajabu.
Lakini kiungo mshambuliaji au mshambuliaji wa kati ambaye hatulii eneo moja ndo anaongoza kwa magoli duniani. Nitajia hapa. Lionel Messi alikuwa kama msumari wa kenchi, tuulizane ukweli. Ronaldo anakaa eneo moja. Utamwona deep, utamwona wide, utamwona wide. Si ndio? Wewe mchezaji lazima uwajibike. Si ndio? Lakini kama we ni msumari wa kenchi, tukikupa nafasi moja katumie. She, nafasi 10 unataka utumie moja. Mechi ya ngapi? Ana mechi 12. Si ndio? Na ligi mabingwa ukitaja humu ngapi? Hajascore, maana yake nini? Uwezo wake ni wa kawaida. Na hapa tuache kudanganya kwamba na pressure, hakuna. Uwezo wake ndio umeishia pale.